Haleluya.
Amen.
Sogea karibu wewe unayesikia sauti, mama, baba, kijana, hatubagui dini ya mtu wala rangi ya mtu, wala hatujaleta udini katika viwanja hivi.
Kama mtoto wa mboga saba.
Haleluya, haleluya.
Kweli. Amen.
Karibu wewe unayesikia sauti hii jioni ya leo, yuko Yesu mtenda miujiza. Tumeleta habari njema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakwenda kusoma neno letu ambalo ni elimu ya kumuhusu Mungu.
Namchukua bebi.
Haleluya.
Amen.
Watu wamezoea elimu ya kibinadamu.
Bebi namchukua bebi.
Haleluya.
Amen.
Naomba nishukuru kwanza.
Unamposti kwenye mtandao, unamkom unaandika Mbele.
Bwana Yesu, ninakushukuru Mungu wa neema. Wewe peke yako ambaye umenipaka mafuta jioni ya leo kwa ajili ya kusema na viwanja hivi, kwa ajili ya kusema na watoto wako.
Anamkambe mtandao.
Nami Bwana mtumishi wako, naomba Baba ukanitumie kama chombo tu jioni ya leo, bali utukufu ukarudi kwako. Neno lako likakutane na wenye shida, neno lako likawe ufunguo jioni ya leo. Nami Bwana naalika ukuu wako, naalika uwepo wako, naalika nguvu zako jioni ya leo, katika jina la Yesu. Baba, naomba ninakushukuru. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe kama unaandika kichwa cha somo, sema kumwamini Kristo kunaleta ondoleo.
Ile ndo nani?
Kumwamini Kristo kunaleta ondoleo.
Muone kocha alivyokaa pale
Naomba mtumishi wa Mungu kalisomee kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Pili, ile sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 8 hadi wa 17.
Kuwa madhabahu ya nani? Eh?
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Amen.
Amen.
Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 17.
Amen. Amen.
Maneno ya Mungu anasema, ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako?
Wamepewa na kigoli. Wengine bwana. Ona mimi Biblia nilivyokumbatia.
Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli.
Utaokoka
Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akapanda malangoni pa nyumba ya Elisha. Na Elisha akampeleka mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli?
katoka kuiba.
Je, siwezi kujiosha
Sura yake sasa kikaango.
ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia, wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, ungalilitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawa sawa na neno lake yule mtu wa Mungu.
Pili. Hapo mstari
Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi.
wa pili tano.
Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote.
Wa pili tano.
Akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli.
Shida pesa yangu saa 10 na robo.
Basi nakuomba upokee baraka kwa mtumwa wako.
Umenunua
Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye amesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Naamani akasema, kama sivyo, lakini mtumwa wako na apewe sivyo, lakini mtumwa wako na apewe mzigo wa udongo wa maghara wawili, kwa maana mtumwa wako hatatoa tena sadaka ya kuteketezwa wala dhabihu kwa miungu mingine ila kwa Bwana. Amen.
Haleluya, haleluya. Ninakuletea habari za mtu mmoja Wa Mungu Elisha. Lakini kabla sijazungumzia habari za Elisha, nataka nimzungumzie mtu mmoja ambaye anaitwa Naamani, ambaye alikuwa ni jemedari wa vita, jemedari mkuu ambaye aliaminiwa na bwana wake, ambaye hata ushujaa ulikuwa mikononi mwake, alikuwa ni mtu wa vita. Haleluya, haleluya. Huyu mtu ukisoma habari zake, Biblia inasema ya kwamba huyu Naamani alikuwa ni mtu ambaye ni mkoma, ambaye alikuwa ni mgonjwa akiwa na ule ukoma.
Chukua hii.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba yule jemedari yule ambaye ni Naamani, Biblia inasema ya kwamba baada ya kuwa yule bwana wake amemwamini na watu wamemwamini kwa sababu alikuwa ni mtu hodari, lakini tatizo lake yule mtu alikuwa ana ugonjwa wa ukoma. Tazama, Biblia inasema walipotoka katika vile vikosi, wanatoka kupigana, Biblia inasema ya kwamba angalia, wakamchukua binti mmoja katika wana wa Israeli. Biblia inasema ya kwamba ili akawe mfanyakazi wa mke wa bwana wake. Haleluya.
Amen.
Lakini Biblia inasema yule binti alipofika pale katika nyumba ile, katika kikosi kile alichokuwa nacho, Biblia inasema ya kwamba anga yule binti akasema, akamwambia bibi yake, akasema ya kwamba angalia, huyu bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii wa Israeli angepata uponyaji.
Walikuomba gesi moja tu maana na magesi yanaonekana.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba yule binti alipozungumza yale maneno, ndipo watu wakapeleka habari kwa yule mfalme ambaye alikuwa ni bwana wake na Naamani.
Bwana ndio.
Haleluya.
Amen.
Baada ya kupeleka zile taarifa, Biblia inasema ya kwamba ndipo yule mfalme ambaye ni bosi wake na Naamani, ambaye ni bwana wake, ambaye ni mkuu wake, akaandika waraka kwa mfalme wa Israeli. Haleluya.
Amen.
Amen.
Baada ya kuandika ule waraka, Biblia inasema yule mfalme wa Israeli akapokea ule waraka.
Kuja mkuki moyoni. Anasikia sondo.
Baada ya kupokea ule waraka, Biblia inasema yule mfalme wa Israeli ndipo alipolarua mavazi yake akasema, angalia, huyu mtu sasa anataka kunigombanisha, maana mimi siwezi kumponya mtu, siwezi kuuisha mtu.
Na yule amevaa mapinki kitu cha bateu. Mrufe alikuwa anataka avae sare na mimi nikamkataa.
Haleluya.
Amen.
Lakini Biblia inasema ya kwamba baada ya Elisha nabii wa Mungu kusikia hizo habari kwamba mfalme wa Israeli amerarua mavazi yake, ndipo akasema, akatuma watu kwa ule mfalme wa Israeli akasema, kwa nini umerarua mavazi yako? Biblia inasema ya kwamba akasema, mlete kwangu ili ajue ya kwamba yuko mtu wa Mungu katika Israeli.
Kifaulu. Wapi?
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukapata sisi kule Kariakoo kwenye maduka kule nani huko.
Baada ya kutuma ule waraka, Biblia inasema yule Naamani akapanda farasi pamoja na watu wake, wakaenda mpaka malangoni mwa Elisha mtumishi wa Mungu.
Mimi 15,000.
Baada ya kufika pale, anamwambia mtumishi wa Mungu ya kwamba nimekuja.
Ila mimi bei ya jumla nimechukua kwa shilingi 10,000 500.
Mtumishi wa Mungu alizungumza neno moja tu.
Shilingi 10,000 15,000.
Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu akasema, nenda akajichovya katika mto wa Yordani mara saba. Baada ya kuambia lile neno la mtu wa Mungu, Naamani aliangalia, akadharau, akaondoka, akasema ya kwamba angalia ule mtu anayeniambia kujichovya. Je, angalia mito ya Dameski, maji yake ni masafi kuliko ule mto wa Yordani. Ndipo angalia Naamani anarudi, anageuza, amekasirika. Biblia inasema alikuwa amekasirika. Haleluya.
Amen.
Baada ya kuwa amekasirika, Biblia inasema ya kwamba angalia, ndipo wale watu wake aliokuwa nao wakamfuata wakamwambia, Bwana wangu, angalia, je, yule mtu wa Mungu angekwambia kutenda jambo kubwa ungaliweza? Kwa nini usingekubali ukajichovya tu mara saba? Haleluya.
Amen.
Ndipo yule Naamani aliposikiliza yale mawazo na kutii kugeuka tena hadi kwa mtu wa Mungu, akaenda kujichovya mara ya kwanza, kaenda kujichovya mara ya pili, akajichovya mara ya tatu, kajichovya mara ya nne, kajichovya mara ya tano, kajichovya mara ya sita, kajichovya mara ya saba.
Badilisha Blanketi kwao sisi hatuna haki. Wale hela bodaboda hawana hao. Leo mtumishi katoa 200,000 nzima, sio shilingi. Wengine watakuja kuhubiri peke yao, wazee wa kanisa na wachungaji wao na makuhani
Biblia inatuambia ya kwamba ndipo alipotakasika, ngozi yake ikawa kama mtoto mchanga.
wa binafsi.
Haleluya, haleluya.
Sikia habari hii, wewe unaisikia, uwe mama, uwe kijana, unaisikia habari za Yesu Kristo.
Dada yangu hawa wanaotoka wote. Na hao wanaokuja sasa hivi hawa hawa.
Ninajua wako watu katika ile eneo la Mnalani, Bwana, kwa sababu wamejenga majumba yao mazuri, kwa sababu wewe ni mzuri, wengine wanawake wazuri, wengine wana hela zao, kwa sababu ya fedha walizokuwa nazo, leo wanakataa habari njema, wanakataa kumwabudu Bwana, wanakataa kumgeukia Bwana.
Hawa hawa. Hawa. Watakasirika na mkitu kwa huyo ng'ombe akija
Lakini nataka nikwambie, angalia yule Naamani, baada ya kujichovya, Bwana kampa ondoleo, Bwana kampa ondoleo la dhambi.
hivi akisogea hapa ndio nini?
Haleluya! Sikiliza watu wa Mnalani, leo hii kuna watu ndoa zao zinateseka. Leo hii wako watu wanalia kwa ajili ya watoto wao. Leo hii watu wanalia kwa ajili ya uchumi. Leo hii watu wanalia kwa ajili ya magonjwa, lakini wamefanya mioyo yao kuwa migumu, wanasikia kama wasikii.
Amna, namchukua sondodo, namchukua sondodo vile.
Nataka nikwambie, angalia, leo ziko habari njema, habari ya Yesu Kristo anayoleta ondoleo la dhambi kwa wanadamu, anayoleta ondoleo kwa wewe unayenisikia, kwa wewe unaonisikia, naomba usifanye moyo wako kuwa mgumu kama alivyofanya yule Naamani, kama alivyofanya yule Naamani.
Wewe toa jino lako kama John nikupige vita.
Lakini angalia, Biblia inasema baada ya kuchukua ile hatua ya Naamani alipata ondoleo la ukoma wake. Ndivyo alivyo watu wa Mnalani. Wewe unaisikia, kimbia uje kwa Bwana, kimbia uje kwa Bwana, mizigo yako Bwana anaitaka.
Nimsogeze. Nitoe.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Nimsogeza.
Bwana Yesu asifiwe na kutana.
Ngoja haina.
Bwana Yesu asifiwe.
Ili iwe ndogo.
Wewe unanisikia mtu wa Mnalani, tumeleta habari njema kwa ajili yako. Najua wako wengine wanasema watu wamechanganyikiwa.
Mkubwa anakuwepo.
Najua wako watu wanasema wale wamekosa kazi ya kufanya, lakini angalia, yuko Bwana.
Nimemwona ila mfupi mkubwa.
Angalia, Biblia inasema baada ya yule Naamani kutakasika ule ukoma, ndipo alipoenda kumshukuru mtumishi wa Bwana, akamlazimisha kuchukua ile sadaka aliyokuwa nayo.
Umeona? Umeona? Au unaonekana mzima mzima.
Lakini angalia, mtu wa Mungu akasema, kama Bwana wangu aishivyo, sitachukua chochote, sitachukua chochote, bali ufalme wa Bwana uinuliwe.
Ng'ombe anaonekana kama ng'ombe yule mkubwa mdogo.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Napokwambia wewe mtu wa Mnalani, wewe unanisikia jioni ya leo, unapomwijia Bwana hakuna cha fedha, hakuna cha chochote.
Leo wamekukuelewa.
Yeye anataka moyo wako, anataka moyo wako jioni ya leo, anataka moyo wako.
Nimesikia mtu amebeba mama mkwe.
Wewe muamini tu Kristo, maana bila yeye huwezi ukaona uzima. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Nazungumza habari za Yesu Kristo, yeye mtenda miujiza. Kila mahali alikopita watu walijua amepita Kristo.
Amen. Viazi vile kuanzia kesho vitabarikiwa vile.
Haleluya.
Amen.
Angalia yule mtu wa Mungu, yule mtu wa Mungu alizungumza neno moja tu, kama tunavyozungumza leo.
Vitachipua kwa viazi vitachipua kwa kasi. Si neno la Mungu liko mahali pale.
Mimi nimesimama kama mbwa mlinzi tu. Wewe nikikwambia nenda huku ukikataa, wewe nikikwambia acha kwenda huku, ukienda ukiliwa, mimi sina kesi.
Mbwa mlinzi? Mbwa mlinzi?
Haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie, wewe mtu wa Mnalani, najua wako watu wamezingirwa na dhambi ya uzinzi. Najua wako watu wamezingirwa na ulevi. Najua wengine wanateseka, lakini hawataki kumpokea Kristo kwa sababu ya waume zao, wanaogopa. Lakini nataka nikwambie, ile siku ya mwisho yule mume wako atajibu peke yako na wewe utajibu peke yako.
Peke yako. Peke yako.
Nataka nikwambie, Yesu hataki fedha yako, hataki nyumba yako nzuri, hataki gari lako.
Hawezi mtumishi akikosea mna kumwambia.
Yeye ataka moyo wako tu, umwamini jioni ya leo ili upate ondoleo la dhambi, maana hakuna njia ya kweli bila kumpokea Kristo.
Amen.
Nataka nikwambie jioni ya leo, kimbilia kwa Kristo, kimbilia kwa Kristo ili upate ondoleo la dhambi, upate suluhisho la mateso yako kama alivyopata Naamani.
Sawa MC Nyingu. Nimemkumbuka nani? Michael.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliko suluhisho watu wa Mungu, aje watu wa Mnalani, leo watumishi wa Mungu wamewaletea habari njema, habari ya suluhisho ya magonjwa yako, habari ya suluhisho ya matatizo ya watoto wako, habari ya suluhisho ya wagonjwa wako. Watu wanateseka, wako watu wanateseka, wako watu wanaumia, lakini jioni ya leo tumekuja kukutua huo mzigo.
Tumekuja kukutua mzigo upate pumziko. Pumziko ni kumpokea Kristo peke yake. Hilo ndio pumziko la kweli, hilo ndio pumziko la kweli. Haleluya!
Yule ng'ombe atawatoa utumbo wale.
Nisikilize mtu wa Mungu, wewe unaisikia yamkini uliokoka ukarudi nyuma, yamkini unaogopa wazazi wako, yamkini unaringa kwa sababu ya vitu ulivyo navyo, yamkini kwa sababu ya uzuri ulio nao.
Chima. Wanakimbizana na yule ng'ombe. Waache tu.
Angalia hata yule Naamani alikuwa anajiona kwa sababu ya vitu alivyokuwa navyo. Alikuwa ni mtu shujaa, alikuwa ni mtu ambaye anaaminiwa na watu, anapendwa na watu. Yamkini hata leo wewe unaaminiwa na watu, yamkini hata wewe leo unaaminiwa na watu kupitia udini ulio nao. Lakini sisi jioni ya leo hatujaleta dini, hatujaleta dini, hatujaleta ukabila. Tumeleta neno la Mungu, tumeleta neno la Mungu, tumekuletea habari njema, habari za ufalme wa Mungu, kwamba Yesu ni kimbilio, Yesu ni kimbilio, na wale waliomkimbilia wameona, wameona uzuri wake, wameona. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu anaponya zaidi ya watu wanavyofikiria.
Basi.
Biblia inasema, angalia yule mtu wa Mungu alitamka neno moja tu wala kutaka chochote, lakini leo hii watu wanakimbilia kwa mitume na manabii.
Tope ndio maana naongeza
Leo hii watu wako tayari kwenda kutoa 50,000, 100,000, 200,000 kwa ajili ya maombi.
na watu wawe toya. Tunawachukua moja kwa moja kwenye simu mpaka nyumbani.
Haleluya! Lakini sisi tunataka tukwambie jioni ya leo, Yesu anataka moyo wako, hatutaki pesa yako, hatutaki mali yako, hatutaki nyumba yako, hatutaki gari lako.
Tunawachukua mpaka kanisani moja kwa moja. Amen. Amen.
Yesu anataka moyo wako, anataka umwamini tu, unapata ondoleo la dhambi.
Amen.
Haleluya,
Amen.
haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Ondoa hukumu wa mioyo yako, ule hukumu uliokuwa nao. Yamkini unasema mimi siwezi kuacha kwa ajili ya dini yangu. Hata ule udini zamani ulikuwepo, tumeona udini ulikuwepo. Ukiangalia hata yule Naamani alikuwa na vitu alivyokuwa navyo, lakini havikumsaidia chochote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Umechelewa kuja unataka kuanza kuondoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pige na Mungu akusikie.
Yule Naamani alikuwa na vitu vingi na alikuwa ni shujaa. Anapoingia vita alikuwa anateka nyara. Haleluya!
Yaani umechelewa kuja unataka kuanza kuondoka.
Kwa vile alivyokuwa navyo, ushujaa aliokuwa nao, lakini angalia, vile vitu vyote havikumsaidia chochote. Ule uaminifu aliokuwa nao kwa watu wale waliomzunguka hawakumsaidia chochote, hakuweza kumponya ule ukoma aliokuwa nao.
Huko nyuma kuna watu. Huko kuna watu.
Haleluya!
Wapo pochi kwa
Amen.
Lakini pale alipochukua hatua kukimbilia kwa watu wa Mungu, pale alipochukua hatua baada ya kusikia, Biblia inasema Naamani akachukua hatua.
picha.
Baada ya kuchukua hatua, alipojichovya tu, Biblia inasema ngozi yake ikatakasika, ule ukoma ukaisha, akawa kama mtoto mchanga.
Wabebe tu, si wamesema hapa pesa sio kitu.
Na ndivyo jioni ya leo tunakuletea habari za Mungu, habari za ufalme wa Mungu.
Yes, kwanza.
Wewe unaisikia, ukimpokea Kristo, ukimwamini Kristo, ukimkimbilia Kristo, yeye anakuponya na kuweka mbali na mateso, anainua ndoa yako, anatengeneza ndoa yako.
Pochi? Ya Kristo takatifu.
Haleluya! Hata kama mambo yameharibika, yeye anarudisha. Hata kama umeachwa, yeye anarudisha.
Na watu wamekuja.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Nashindwa kushangaa maji ya Sharoni.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nimepata nini hapa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe unayenisikia kijana, wewe unayenisikia mama, wewe unayenisikia baba, mimi nimesimama kama mbwa mlinzi tu, kama mbwa mpiga kelele, ninapiga kelele.
Hiyo tabia hiyo ya mbwa, utakuwa mbwa kweli shauri yako.
Hata ukisema tumechanganyikiwa, sisi tutapiga kelele, maana ile siku ya mwisho hautapata mahali pa kusema sijasikia.
Sema kama mtumishi wa Mungu tu. Unajifananisha na mbwa.
Haleluya, haleluya, hautasema sijasikia. Leo tumesema habari za ufalme wa Mungu. Wewe mkimbilie Yesu, wewe mkimbilie Yesu, ndiko liko ponyaji. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku hizi kwenu siji, kumbe kuna mlinzi.
Haleluya, watu wa Mungu.
Siku hizi kwenu kuna mbwa mlinzi siji.
Amen.
Ninajua wako watu wa mnarani,
Namwambia Yuda usiende kwa asubuhi kule kuna mbwa mlinzi.
wako watu wanatembea Angalia yule mtu wa Mungu, alikuwa na silaha nyingi, alikuwa ni shujaa, lakini vitu alivyokuwa navyo, silaha alizokuwa nazo, ulinzi aliokuwa nao haukumsaidia chochote.
Siendi kwao. Mama Shamu, kuna mbwa mlinzi. Kuna mbwa mlinzi, shauri yako. Nenda kwao. Akakulume. Nenda kakulume. Namluma naye.
Ndivyo anavyoongea na wewe mtu wa mnarani, wewe unayenisikia jioni ya leo, wewe mama, wewe kijana, wewe binti, wewe kaka, unayenisikia jioni ya leo, yamkini umefungua duka lako, yamkini umefungua duka lako, viko vitu unatumia havitaweza kukusaidia, havitaweza kukusaidia.
Yeye ajue kama Akakulume mwenyewe. Siendi kuna suti zenu hizo. Hapa ndo unapoharibu.
Yuko Yesu jioni ya leo, yeye ndiyo pekee, ndiyo njia ya kweli na uzima, anayeweza kukukimbilia, anayeweza kukuponya, anayeweza kukutazama, anayeweza kukupa furaha.
Ile
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wewe unanisikia, yamkini umefunga na vioo kabisa kwenye nyumba yako nzuri, hii tusisikie, lakini nataka nikwambie ile siku ya mwisho wewe peke yako utajibu, sisi tumemaliza, sisi tumemaliza, tumepiga kelele kama mbwa mlinzi.
Mmefunga mmefunga shedi mko kwenye nyumba yake.
Wewe kama umekataa, kama umefanya shingo yako kuwa ngumu, ile siku utajua wewe, ile siku utajua wewe, vile vitabu vitakavyofunguliwa, wewe utajua uko kitabu gani?
Jamani, jamani, itakuwa siji kwenu. Rudia tu. Mimi kwa nataka nisahau na kukumbusha tena.
Je, kitabu cha jehanamu au kitabu cha mbinguni? Haleluya!
Amen.
Na kwa taarifa yako nikwambie, mtu wa mnarani, hauwezi ukaiona mbingu kama hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Maana Yesu ndiyo kimbilio. Jina lako linapohamishwa kutoka kwenye kile kitabu cha hukumu likaingia kwenye kitabu cha uzima, ndipo Biblia inasema ile.
Tamkumbuka.